Asha Mweke ni mtaalamu wa masuala ya afya ya macho kwenye kurekebisha uono hafifu.
Nipe Tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Naomba leo niweze kukupa tip ambayo inaweza kukupelekea kugundua mtoto wako nyumbani au shuleni akiwa darasani, kwa wewe mwalimu au mzazi nyumbani, ikiwepo mama au baba, kwamba mtoto wako ana uono hafifu.
Nipe Tip. Naam, nipe tip.
Dalili namba 1 ni mtoto anakuwa anafinya macho. Anafinya macho akiwa anaangalia TV, anafinya macho akiwa anaangalia ubaoni. Lengo lake ni kutamani kuweza kuona vizuri. Ukimwona mtoto anafinya macho wakati anaangalia TV, ujue ana uono hafifu. Dalili namba 2, mtoto anakuwa anasogeza kitabu karibu na macho. Kwa hiyo anaposogeza kitabu karibu na macho au akiwa nyumbani anasogelea karibu na TV, pia ni dalili mojawapo kwamba mtoto haoni vizuri.
Nipe Tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Wakati mwingine anapofinya macho pia inapelekea kwamba macho yake yanashindwa kuhimili mwanga, ambayo inampelekea kufinya macho, kupunguza mwanga ili aweze kuona vizuri. So ni vyema sana kina mama tukiwa nyumbani tuwe na ukaribu kuangalia watoto wetu wanapoangalia TV. Je, macho yake anaangalia TV kwa umbali gani? Dalili nyingine, watoto wengine wanafikicha macho, anakuwa anasugua macho sana. Hiyo pia inapelekea kuleta upungufu wa kuona vizuri. Kwa hiyo unapomuona mtoto anasugua macho sana, ni vyema ukaenda kumwona daktari akaweza kupata matibabu yaliyo sahihi. Ikiwezekana pia baada ya vipimo akapewa miwani itakayowasaidia kuweza kuona vizuri. Asante.
Nipe Tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.